Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana hapa kumvaa Whozu baada ya kuulizwa kuhusiana na matarajio yake kumwoa Wema Sepetu, na Whozu bwana akawa na kigugumizi, akashindwa kuzungumza. Ya, akashindwa kuongea. Whozu pamoja na Wema Sepetu wote walikuwepo jana kwenye harusi ya mwanadada WOLPER, na kiukweli waliweza kufanya interview na nini na kuzungumza vitu tofauti tofauti. Wema Sepetu aliambiwa nani wewe Whozu ni nani kwako? Akasema kwamba ni mwanaume wa maisha yangu. Lakini Whozu baada ya kupelekewa mic akaambiwa, vipi bwana, leo uko kwenye harusi ya WOLPER pamoja na Rich Mitindo, wewe je, unatamani pia uweze kumvisha pingu za maisha Wema Sepetu? Whozu bwana akakataa kujibu lile swali, akabaki anajingatangata na kusema haya bwana. Kwa ni mtu ambaye design kama alisita hivi kukubali kwamba bwana yuko tayari kumvisha pete ya ndoa mwanadada Wema Sepetu. Sasa tumsikilize hapa Whozu, alafu tuje tuone ni kitu gani ambacho Mange Kimambi kakiandika.
Whozu ni mwanaume wa aina gani kwako?
Kwangu ni mwanaume wa maisha yangu.
Utamani hata kwamba chibaba na mimi labda na chimama hivi kuingia kwenye pingu za maisha,
Haya bana.
au unahisi kwamba muda bado?
Hamna muda tayari, sema ndo hivyo.
Sasa kwa majibu hayo tu inaonyesha kabisa Whozu hayupo tayari kumwoa Wema Sepetu, hayupo tayari kumwoa Wema Sepetu. Sasa hatufahamu ni nini ambacho kipo nyuma ya pazia, na inawezekana tu watu labda ni kikikiki tu za hapa na pale, na wenda kwa majibu haya jana hapakulalika ndani. Inawezekana pia hata unyumba jana hakupata. Kwa sababu nadhani ilimuumiza sana Wema Sepetu Whozu kuonesha hadharani kwamba bwana hamtaki, hataki kumuoa Wema Sepetu. Sasa hapa Mange Kimambi akaja akasema, msikilizeni Wema na Whozu jamani. Wema angeongea hii interview ya Wema angeona hii interview ya Whozu alivyojiumauma, wala asingejibu kwa haraka kwamba eti Whozu ni mwanaume wa maisha yake. Akaweka emoji ya kulia. Mange Kimambi anaendelea kwa kusema kwamba Wema anahisi kafika maskini, ila Whozu kwa majibu yake tu inaonekana hajafika, anapita zake tu. Anasema kwa kujiumauma kwa Whozu hapa Wema Sepetu amepigwa, hakuna muoaji hapo. Unaona bwana. So huyo ni Mange Kimambi anasema right kama hii interview ya Whozu Wema angeiona kabla hajafanya interview yake na kusema kwamba Whozu ni mwanaume wa maisha yake, basi asingeongea maneno kama hayo, asingeongea maneno kama hayo. Na yeye angeulizwa bwana Whozu ni nani, unamuonaje Whozu, angesema namuona tu kama watu wengine. Unaona bwana, lakini ndio hivyo Wema Sepetu inavyoonekana ni kwamba ame fall in love, lakini Whozu ndo kwanza maisha yake bado anaendelea. So inaonekana labda kwa Wema Sepetu bado ni anapita tu. Huyu akaja akasema kwamba sisi tunajua kitambo Wema Sepetu kapigwa na kitu kizito kichwani, labda kama yeye haoni hilo. Walimwengu hao wanasema kwamba walimwengu wanasema sisi toka kitambo sana tumeshaona kwamba Wema Sepetu kapigwa na kitu kizito kichwani, labda kama yeye alikuwa halifahamu hilo. Mwingine akaja akasema kwamba maskini Chimama, yeye kasema mwanaume wake wa maisha yake mwenzie kugugumizi angejibu hata inshallah ilikuwa inatosha kabisa. Yeah, of course. Ingeulizwa leo bwana uko kwenye shughuli ya WOLPER, vipi wewe unatamani pia kumuoa Wema Sepetu, angesema inshallah, ingelikuwa na jibu tosha kabisa. Lakini sasa hivi kigugumizi kile kinaonesha kabisa kwamba jamaa hayupo ready, hayupo tayari kumuoa Wema Sepetu, kitu ambacho kwa Wema ni pigo zito.
Huyu akaja akasema kwamba hata wasingeulizwa kwa macho macho tu, mbona inajieleza kitu kitamsaidia Wema Sepetu kwamba kitu kitamsaidia Wema Sepetu akapandikiza tu mimba azae, anatia huruma sana huyu mdada. Naona bwana. So huyu hapa anasema Wema Sepetu kama vipi kama kwa kawaida hawezi kupata ujauzito basi akapandikize ili aweze kuzaa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba Whozu be like muda wote, ila kuna mchongo anausikilizia. Haya bwana, ndivyo hivyo. Lakini yakaja pia akasema kwamba bora akaonesha ukweli. Anasema ila Wema Sepetu, ili Wema Sepetu ajijue kuliko angetoa jibu la haraka la yes. Naona bwana kwamba hapo Wema Sepetu manake kashajua mbivu na mbichi kuliko ila angekurupuka Whozu kusema yes alafu mwisho siku akaja akamkimbia Wema Sepetu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hata kama ni wewe ungeweza kuishi na mtu kama mkuki milele. Yakaja akasema kwamba Wema anaendelea kufukuliwa jamani. Yakaja pia akasema kwamba yule dada mwenye manyonyo makubwa nimemsahau jina, juzi kipindi cha ICU akamuonya Wema Sepetu vizuri tu kuwa Whozu anapita kwake hajafika bado. Mume wa maisha yapi? Uzeeshwe huko alafu uje kumzibia mtoto wa watu, sio kweli bwana. Yakaja akasema we kweli una roho ya kuchonganisha watu aisee. Da, umemaliza kuchonganisha kwa Cecy, Mange Kimambi na Rukamba, leo umehamia kwa Wema Sepetu na Whozu. Mange Kimambi ukoje we? Lakini ni baadhi ya comment za watu na maoni gani? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.